Ukampe na upako wa Roho wako, ukampe na hekima ya neno lako, ili Bwana anaposimama kwenye madhabahu haya awe wa baraka kwa kila mmoja, awe wa baraka kwa walio mtandaoni, awe wa baraka kwa kila anayesikia, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu kamtumie. Hata nasi tunatulia mbele zako, ili Bwana utulishe na huu mkate wa mbinguni, neno lako lenye uzima, neno lako ambalo ni chakula chetu. Bwana ukatulishe kwa Roho wako Mtakatifu. Twashukuru Bwana tukisema ni asante kwa sababu ya uwepo wako. Tunaomba hivyo kwa shukrani katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, tuomba kwa imani. Amen, amen. Tupige Bwana Yesu makofi tunapomkaribisha senior pastor wetu Reverend Godfrey ili aweze kutuhudumia asubuhi ya leo katika jina la welcome.
Amen. Amen. Thank you. Amen. Nachukua nafasi hii kuwasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiweni. Mũrĩega andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Njoere guoko gwaku na igũrũ atukuze Bwana Yesu. Situshangilie huyu Bwana. Haleluya. Amen. Amen. Nina shukrani sana kwa Mungu kwa sababu ya wema wake. Amekuwa mwema kwangu, ninalitukuza jina lake katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Si uchukue nafasi hiyo, aliye karibu na wewe, hata kama hutamgusa, umrushie ile tunasema ya mobile ya high five, umwambie karibu katika jina la Yesu. Amen. Mkaribishe tena, mwele wewe mwenye ogeni, wewe ni wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Bado mimi ningali nimeokoka, Kristo amenilinda, amekuwa mwema kwangu, ameniongoza, amenisaidia, amenipigania vita. Ninaendelea katika safari hii nikijua huyu aliye mwaminifu bado ni pamoja nami katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. So nina shukrani sana kwa sababu yako wewe ambaye umeingia katika ibada yetu. May our good Lord bless you in the mighty name of Jesus. Pamoja na hivyo, wale ambao wanaotusikiliza wakiwa from the surrounding, Mungu akubariki pia kwa sababu ya kukubali kuwa karibu nasi na ili ukaweza kusikiliza neno hili la Mungu katika jina la Yesu. Pamoja na hivyo, wewe unayenitazama ukiwa kwenye mitandao pia ninakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye uko kwenye YouTube live, ambaye pia uko pale kwenye Facebook Live, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Tuandamane pamoja in the name of Jesus. Leo ikiwa ni Jumapili ya tatu ya mwezi wa Januari mwaka wa 2021, nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya kutulinda. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya uwezo wake. Amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Siku ya Jumapili tuliweza kuangalia mambo kadhaa ya kwamba we had a topic by the name Walking with God, ya kwamba kutembea pamoja na Mungu, na tukapata Daudi akimuhusia, yaani akimwambia Sulemani kuhusu vile kila mtu anahitaji kutembea pamoja na Mungu. Na leo hii ninataka bado kuendeleza katika lile somo la kutembea pamoja na Mungu. So I'm talking about walking with God 2, season 2. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunatembea bado katika Mungu, kwa sababu kutembea na wanadamu kunaweza kuwa na hasara chungu nzima, lakini unapotembea pamoja na Mungu mambo yanakuwa tofauti katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni wangapi wameona faida za kutembea pamoja na Mungu? Haleluya! Situpigieni Mungu huyu makofi, kwa sababu yeye ni mwaminifu siku baada ya nyingine katika jina la Yesu Kristo. Unaweza fungua pamoja nami sasa kutoka kwenye kitabu cha Exodus. Exodus inaitwa kwa lugha ya Kiswahili Kutoka, na kwa lugha ya Kikikuyu inaitwa Thama. Mlango wake ni wa 13. Tutasoma aya kadhaa pale, aya yake ya 17 na 18, kisha tutaruka twende 21 na 22 tukapate neno la Mungu mahala pale katika jina la Yesu. Nimesema kwenye kitabu cha Kutoka mlango wake ni wa 13, tusome aya yake ya 17 na 18, Kisha baadaye nitaruka aya ya 21 hadi 22 katika jina la Yesu. Tunapoangalia na tunapotazama neno hili la kutembea pamoja na Mungu, ninajua ya kwamba Mungu atatushughulikia katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma kwa lugha ya Kiingereza, kisha mzee wetu wa kanisa atatusomea kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ni vizuri. Maandiko yanasema hivi: Now it came to pass when Pharaoh had let the people go that God did not lead them through the way of the land of Philistines, although that was near. For God said, lest perhaps the people change their mind when they see war and return to Egypt. But God led the people around the way of the wilderness in the Red Sea, and the children of Israel went out of the land of Egypt armed for battle. 21. And the Lord went before them by day in a pillar of a cloud in order to lead them on the way, and by night in a pillar of fire to give them light in order to travel by day and night. He did not take away before the people the pillar of cloud by day, nor the pillar of fire by night. Soma kwa Kiswahili.
Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. 18. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. 21. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo, ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. Ile nguzo ya wingu haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku mbele ya hao watu.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Si jina la Mungu libarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya neno lake asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema, Mungu anayetujali, Mungu anayetupenda, Mungu ambaye ni mwaminifu siku baada ya nyingine katika jina la Yesu. Maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba wakati Mungu alipomtuma Musa ili kuwaondoa wana wa Israeli kutoka Misri, atukuzwe Bwana Yesu. Nataka tuweze kukumbuka mambo ambayo yaliweza kutukia. Kulikuwa na mambo yaliyokuwa mengi, kulikuwa na mapigo ambayo Mungu aliweza kupiga Farao pamoja na Wamisri ili kuweza kuwaruhusu wana wa Israeli watoke katika nchi ya Misri. Na maandiko yanasema hivi, wana wa Israeli walipokuwa Misri waliweza kufanyia Wamisri kazi nyingi. Atukuzwe Bwana Yesu. Ukitembea leo hii katika nchi ya Misri, ukiweza kutembea in Egypt, utaweza kupata ya kwamba kuna zile zinaitwa pyramids, yaani kuna nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa na hazikujengwa. By the way, hata leo hii ziko na they are standing. Atukuzwe Bwana Yesu. Hazikujengwa na wengine, zilijengwa na wana wa Israeli walipokuwa mateka katika nchi ya Misri. Atukuzwe Bwana Yesu. So hawa ambao ni wa Misri, haikuwa rahisi hata kidogo kuweza kuwaachilia wana wa Israeli ili waweze kwenda kumtumikia Mungu wao. Walipoambiwa ya kwamba achilia watu hawa waende, walijaribu kuhesabu ni mambo gani ambayo tutapoteza pamoja na wana wa Israeli kuondoka. Atukuzwe Bwana Yesu. Waliona ya kwamba money power, yani nguvu ambazo walikuwa wanatumia na uwezo wao utapungua wana wa Israeli wakiondoka. Lakini Mungu, kwa sababu alikuwa amemaanisha ya kwamba lazima watu hawa wataondoka, alihakikisha kwa vyovyote vile Ya kwamba lazima wangetoka Misri. Atukuzwe Bwana Yesu. Mahala ambapo tumesoma sasa katika aya yake ya 17, maandiko yanasema hivi ya kwamba baada ya Farao kuweza kuachilia wana wa Israeli, Mungu hapo sasa ndipo Mungu anapotajwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema hivi ya kwamba Mungu hakuwapitishia kwenye njia iliyokuwa fupi. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani Mungu huyu aliweza kuwapigania kutoka kwa mikono ya Wamisri, mikono ya Farao, na hatimaye Farao akaangamia pamoja na jeshi lake. Na zaidi ya hapo, hata kuna watoto ambao waliweza kuuawa na malaika wa kifo aliyekuja usiku ule ili aweze kuachiliwa. Atukuzwe Bwana Yesu. Kisha maandiko yanasema kulikuwa na njia ambayo ilikuwa rahisi, lakini Mungu hakuwaruhusia wana wa Israeli wapitie kwenye njia fupi. Halo? Kaeka hiyo wito hana aje? Kwani Mungu huyu yuko namna gani? Kaya kwekagira atia wapendwa? Yaani badala ya awafikishe moja kwa moja to their destination, mahala ambapo walikuwa wamepanga, hakuwafikisha mara moja. Je, leo sio hata kwa baraka yako hauendi haraka haraka. Atukuzwe Bwana Yesu. Hakuna baraka ya Mungu inayopatikana kupitia kwa shortcut. Halo? Lazima ukubali kupigana vita, lazima ukubali kwenda pamoja na Mungu ili kile ambacho amekuwekea mbele kiweze kutimia. Praise the Lord. Maandiko yanasema alipoachilia, hata kama kulikuwa na shortcut, hakuwapitishia kwa njia hiyo. Na hii ni vizuri nikwambie, kila Mwisraeli aliyetoka Misri aliingia katika jangwa. Je, leo sio Mwisraeli na nginya jangwa. Praise the Lord. Na hili ni vizuri nikwambie, kila Mkristo lazima aingie katika jangwa, na jangwa ni mahala pa kutengeneza mtu. Ni mahala, ni kama kware, mahala ambapo mawe huwa yanatolewa. Ukiona nyumba ambazo zimesimama vizuri, nyumba maridadi zimetengenezwa, zimeundwa, nyumba mzuri ambazo zinapendeza, ukiuliza wale mafundi watakwambia kazi ambayo wameifanyia kule kwa kware. Atukuzwe Bwana Yesu. Nasi katika maisha yetu Mungu hakuhakikisha ya kwamba watu hawa wamefika moja kwa moja, aliwapitishia katika kware ambayo ni jangwa, ili aweze kuwaunda, ili aweze kuwatengeneza na maisha yao yawe sawa katika siku za mwisho. Atukuzwe Bwana Yesu. So maandiko yanasema hivi, akawaachilia, lakini hakukubali wapitie katika njia iliyokuwa fupi. 21. Sasa hapa ndipo nina haja nayo sana. Hebu nisomee hiyo tafadhali.
21 inasema, Bwana naye akawatangulia mchana.
Aha. Amen. Hebu sikiliza vile neno linavyosema. Alipowaachilia waingie jangwani, this makes the whole difference. Hapa ndipo tofauti sasa inapoingia. Kuingia katika jangwa unaweza ingia, lakini usikubali kuingia jangwani peke yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Unaweza ingia katika jangwa, lakini samahani, ninakuomba tafadhali usiingie katika jangwa ukiwa peke yako. Ukiingia katika jangwa ukiwa na Mungu, atahakikisha kwamba utatokea upande wa ukiwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema hapo Bwana, soma tena,
Bwana naye akawatangulia mchana.
Bwana naye akawatangulia. Je, sio kwena Ngai tuthiaga mbere. Hey, atukuzwe Bwana Yesu. Tuna Mungu ambaye anasonga mbele yetu, anaingia katika shughuli zako, anaingia katika familia yako, anaingia kabla yako hujaingia katika matatizo, anakuakelera. Halo? Atukuzwe Bwana Yesu. Nimekumbuka siku ya Jumapili tulipokuwa tunazungumza, nikakumbuka ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mkristo, alikuwa mhubiri kama mimi, na alikuwa anahubiri neno la Mungu, na mara alipoenda kuhubiri kukakuwa na shida, Kukakuwa na matatizo, kukakuwa na shida. Ureciria kuhunjia no ũguo. Bwana asifiwe. Unajua unaniona tu hapa nikihubiri, lakini behind the curtain, hapa nyuma kuna vita vikali ambavyo vinapatikana ili kunipinga mimi. Sasa huyu alienda, kukakuwa na watu ambao walijiandaa kumpiga, wakasema kimundu giki nĩ kĩhunjĩtie mũno, by the way amebomoa madhabahu yetu mengi, leo tutamtandika vita apate akili. Huku ndakahunjia rĩngĩ, atasikia ya kwamba atahubiri huku, akahubiri atagatuthi kerũ, atakuwa akitoroka akisikia anatumwa kwenda kuhubiri pale. Watu hawa wakaenda wakajipanga vile watakavyopigana naye, lakini walipoenda kukabiliana naye, unajua sasa hawezi kuja hapa kwa open, mambo etereire handũ gakona-inĩ, mahala ambapo walijua ya kwamba hakuna mtu atakayewaona, wakafikiria watamchapa macoke mamwikie na huko mahutini, wamrushe kwenye majani huko na miti na kichaka, wamwambie tukaigua nĩũkĩte kũhunjia rĩngĩ. Lakini walipokaribiana kukaribia ili kumpiga, huyo mchungaji alikuwa anasema ya kwamba wale watu hajui kulitendeka namna gani, kwa sababu walikuwa na marungu, walikuwa tayari kumpiga na hata kumvamia kinyama, lakini walipomkabili ili kumpiga, ati waliona majitu makubwa hapa nyuma yake, imoto nene cihũrĩtie, wakubwa wakubwa. Alipomwangalia walimuona kama ni kifaranga, mambo ni tarega cui. Yeye ambaye wanajaribu kumpiga ni kama kifaranga gacui, lakini wale ambao wako pale wako na yeye ni majitu. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakatoroka, hawakuweza kumpiga. Onake akĩrigwo nĩkĩ gwathiĩ. Atukuzwe Bwana Yesu. Unaposonga pamoja na Mungu, ma ũcio nĩwe ũkũrũagĩrĩra mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba alipoongoza wana wa Israeli hakuondoka mchana wala usiku, aliweza kuwatangulia. Soma.
Okay. Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu.
Akawatangulia katika mchana, alikuwa katika wingu. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina. Mfano wa nguzo.
Amen.
Amen.
Yaani kukakuwa na nguzo ambayo ni ya wingu ili kuwaongoza. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua jangwani hakuna mawingu. Jangwani hakuna miti. Jangwani kuna jua. Na maandiko yanasema mchana Mungu aliwaongoza akiwa katika nguzo la wingu. Bwana asifiwe. Kwa nini hili wingu likakuwa pale? Jambo la kwanza, maandiko yanasema ili kuwaonyesha njia. Matiagerete kũu rĩngĩ. Hawakuwa wamepitia hiyo barabara tena. It was their first time. Hawakuwa wanajua wanapelekwa pande gani, na Mungu ndiye alitaka kuwaongoza. Kwa hiyo Mungu aliwatangulia ili kuwaonyesha barabara watakayoendea ili kuweza kufika katika nchi ya Kanaani. Atukuzwe Bwana Yesu. Situpate neema ya Mungu kutuongoza katika mwaka huu, katika maisha yako, katika jina la Yesu. Sipate neema ya Mungu kukuongoza kama jinsi alivyowaongoza wana wa Israeli mchana ili wasipotee njia, mchana ili usipotee njia, katika jina la Yesu. Jambo la pili, kwa nini akakuwa katika wingu? Jangwani wakati jua, unaona masaa haya ni masaa ya saa 5, saa hii na dakika takriban 5, 6 hadi 10 hapo in between. Kama ungekuwa jangwani, lile joto ambalo liko pande ile, hata unaweza zirai. Bwana asifiwe. Na ukumbuke kwenye jangwa hakuna maji, hakuna kivuli, lakini Mungu akawatangulia katika wingu. Inamaanisha ya kwamba alipotembea pamoja na wao, he served as a shade to them. Yaani aliwaletea kivuli hivi kwamba hata kama kulikuwa na jua kali namna gani, hawangeanguka, hawange faint kwa sababu ya joto. Atukuzwe Bwana Yesu. Ngai alikuwa nĩgetha amaigĩre kĩruru ili wasiweze kuangamia katika joto. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua joto katika maisha ni kali, joto katika afya ni nyingi, joto katika kazi iko mob.
Bwana asifiwe. Lakini tukiwa na wingu la Mungu litapunguza ile joto. Praise the Lord. Wakati tunapoendelea katika siasa hapa Kenya, ninaigua arĩa matangathaga wakisema kwĩna ũrugarĩ wa kĩũteti. Yaani kuna joto la kisiasa katika nchi ya Kenya. Hakikisha utaenda pamoja na Mungu, atakuwa ni wingu litakalo kuonyesha njia, na pili litapunguza makali ya joto katika jina la Yesu. Haleluya. Bado ninaendelea kuonyesha umuhimu wa kutembea pamoja na Mungu. Hebu endelea katika the other statement.
Okay, hiyo mbele inasema ili awaongoze njia
Ili awaongoze njia
na usiku ndani ya moto.
na usiku. Hebu tazama, maandiko yanasema mchana akakuwa ni wingu, lakini usiku akabadilika akakuwa ni nguzo ya moto. Amen.
Yes.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Yaani usiku hakuna. And by the way, kwenye jangwa mambo haya yanakuwa mawili. Mchana kuna joto sana, unapoingia usiku kuna baridi kali. Yaani mchana unaweza faint kwa sababu ya joto. Usiku ni kubaya, you can freeze. Yaani unaweza, sijui kama Kiswahili nikisema utaganda. Sijui kama ni Kiswahili mufti mwalimu namna gani hapo? Labda hiyo utatuelezea. Yaani unaweza freeze, unaweza kufa ganzi kwa sababu ya vile kuna baridi kali. Jambo la kwanza, kwa nini Mungu usiku akakuwa a pillar of fire, nguzo ambayo ni ya moto, ili kitu cha kwanza kuweza kuwamulikia. Bwana asifiwe. Kana kule mundu wonaga utuku. Ati ukichomoka namna hii unajua sasa barabara ni hii. Ninaona hapa kuna mawe, ninaona pale kuna mwiba. Hapana. Maandiko yanasema Mungu akajitoa ili awe nguzo ya mwanga ili kuweza kuwamulikia njia. Atukuzwe Bwana Yesu. Mungu akienda pamoja nawe hautapotea njia. Hautajipata umeanguka kwenye mashimo. Atahakikisha ya kwamba neno lake ambalo ni taa ya miguu yako itaweza kukumulikia katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa hivyo jambo, kwa nini akaweza kuwa mwanga ambao ni wa moto? Ni kwa sababu kwanza aweze kuwamulikia, pili aweze kuwaonyesha njia, to lead them, ili waweze kujua ya kwamba sasa hatuelekei pande hii, tunaelekea pande hii. Kwa hivyo akawaongoza katika mwanga huu ambao ulikuwa ni moto, a pillar of fire, ili ikaweza kuonyesha njia. Jambo la tatu, it is to keep them warm. Bwana asifiwe sana. Si nimewaambia ya kwamba jangwani huwa kuna baridi sana usiku, wakati kuna moto. Hey, ona kehwaini andũ aingĩ, and especially wale ambao wanaozeeka, ukonaga magĩota mwaki. Nĩũraigua na gũkũ? Atukuzwe Bwana Yesu. Hii imenikumbusha kule ambako nimezaliwa kule Nyandarua, mahala ambapo kuna baridi sana. Hata leo hii nikienda, oh my God, ni vigumu sana kulala area ile, kwa sababu ninapataga baridi ingine kali. Uko kwa moto namna hii, kwa nyumba moja, ile sitting room ya kawaida tu ambayo ni ya 10 by 12 ama 12 by 12, unakuta ya kwamba kuna zile dalili, zile jiko za moto, yaani zimewekwa tatu, itatu tatu, na moja pande hii, ingine hapa, ingine pale, ili muweze kuzunguka. Lakini ukiwa unaota moto namna hii, pande hii ni kama mabati, uko baridi sana, karibu uanze kupituka. Reke kwambe kuhehuke. Yaani Mungu anapokuwa nguzo ya moto ili kuweza kutupatia joto wakati wa usiku. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani hata kama kuna mambo ambayo yangekufanya ufreeze, yangekufanya uwe na baridi, ushindwe na safari, anahakikisha ya kwamba kunakuwa na environment ya joto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Eneo nimewaambia mahala ambapo nimezaliwa. Asubuhi na mapema kulikuwa kunaanguka ile inaitwa ni theluji, barafu. Ni barafu.
Yaani asubuhi ukiamka unakuta kana kwamba kumemwagwa chumvi kule nje. Na wakati huo, oh my God, tulikuwa tunasoma bila viatu. Kwa hivyo unaenda ukiwa kashanuri, vidole imechomoka kule. Halafu unakanyanga hiyo unasikia kama inavunjika vunjika. Kumekauka. Na wakati ule hata mawe nayo yalikuwa yanakaa namna hii. Na ukikimbia kwa sababu ya muda, walimu wanajua vile walikuwa wanafanya. Anafuka geti kabla hujaingia na vile. Kwa hivyo unakimbia hata ukigongwa kwa kidole na yale mawe anadongeiguire kwa sababu ya baridi. Na kwingine hata unashindwa kuweza kutembea kwa sababu ya baridi ni nyingi sana. Atukuze Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine, hata kama kutakuwa na baridi, tutasonga mbele kwa imani kwa sababu Mungu ni pamoja nasi. Atukuzwe Bwana Yesu. Hatutakuwa na nafasi ya kuganda, hatutakuwa na nafasi ya kufreeze, hatutakuwa na nafasi ya kushindwa na safari, ili mradi Mungu atakuwa miongoni mwetu katika jina la Yesu. Yeye sio kile kugea kiheho. Hata katika wakati wa imani kuna kuwa na wakati wa kibaridi. Ona ukaigua ndorendo, hutaki kuja kanisani, hutaki kwenda ushirika, hakuna. Na ukiulizwa ni nini, ndiraigua ũguo, ninasikia tu namna kibaridi. Lakini ukitembea pamoja na Mungu atakuwa anakuletea joto na unaweza kutembea katika safari katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa nini pia Mungu akakuwa katika the pillar of fire? Kule kwetu pia juzi nimetembea nikapata ya kwamba wameweka zile stima kwa sababu tuko katika msitu kabisa wa Aberdares, na kuna wanyama mwitu walikuwa wanavamia wanyama wetu wale ambao ni wa nyumbani, mifugo wetu kule nyumbani. Na unakuta ya kwamba akina ndovu walikuja, akina nyati, simba na wengine. Na ili kuzuia wanyama hawa kuvamia mashamba yetu, tulikuwa tunaakisha mioto mikubwa hivi kwamba mnyama huyu wa mwituni anapokaribia, akiona moto hawezi kukaribia. Atukuzwe Bwana Yesu. Katika jangwa kuna wanyama mwitu. Katika jangwa kuna shida za wanyama wakali ambao wanaweza kuvizia watu wa Mungu, lakini Mungu akiwa nguzo la moto ili kuweza kuwafukuza maadui wasiweze kukaribia watu wake. Atukuzwe Bwana Yesu. Shetani kila siku yuko hapa anajaribu kutuvamia, lakini akikutana na mwanga ambao ni nguzo la moto, Mungu anatoroka. Atukuzwe Bwana Yesu. Na hapo ndipo tunaimba ule wimbo ambao tuliimba miaka ingine, sijui kama wewe uliimba, moto umewaka moto, moto umewaka moto, Shetani naye inagapesiana anainuka, anaona moto. Ukiwa na moto Mungu, shaitani akuona ndani hata kurugama. Atukuzwe Bwana Yesu. Tafadhali katika safari hii, ambia hiyo mwingine tugadhiwika. Usienende peke yako, utashindwa. Kuna wanyama wakali, shetani amejifananisha na malaika wa nuru. Praise the Lord. Hata unaona wengine unaona kana kwamba ni Mungu, lakini kumbe si Mungu, iko shaitani ndani. Praise the Lord. Lazima tuwe waangalifu sana. Lazima tuchunge. Ukitembea peke yako utavamiwa, utakwisha. Praise the Lord. Lakini ukienenda pamoja na Mungu, mambo yatakuwa shwari katika jina la Yesu. Si upate neema ya kutembea pamoja na Mungu. Si Mungu akusaidia, wewe asikuachilie. Na wewe pia usiachilie huyu Mungu. Menyerera ndukanatigane na Ngai ũyũ, tondũ watigana nake kwĩna gĩkuũ, kuna shida, kuna vita, kuna maradhi, shaitani atakuua, lakini ukitembea pamoja na Mungu utakuwa salama katika jina la Yesu. Simame kwa miguu yako tunapoomba katika Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Kristo, ninatamani kutembea nawe. Zungumza na Mungu huyu. Tena zungumza naye, nena pamoja naye. Ila imekwenda kutuana nawe kama vile ulivyoandamana na wana wa Israeli, hata nami leo ninataka kutembea nawe. Umwambie ninatamani kutembea nawe. Mwambie ninatamani kutembea na wewe. Ninapotembea na wewe nitakuwa salama. Ninapotembea na wewe nitakuwa mzuri. Maisha yangu yatabadilika. Maisha yangu hata kama ni makali yatakuwa laini kwa sababu yako. Wewe ndiye utakayekabiliana na maadui hata kabla sijafika pale. In the mighty name of the Lord Jesus. Baba wetu uliye mbinguni, ninalitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, umetukuka sana. Receive all the glory and all the adoration. Asante kwa sababu siko peke yangu katika safari hii, siko peke yangu katika safari ya kwenda mbinguni, tunatembea pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie niwe pamoja nawe milele, nisaidie nikaandamane nawe in Jesus mighty name. Tunakutukuza Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya kutuwaza mawazo mema. Hata kama safari ni ngumu, hata kama kuna mambo ya kutisha, hata kama kuna ripoti mbaya, unapoenda pamoja nasi mambo yatakuwa tofauti, mambo yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea huyu mpendwa, ninamkabidhi mikononi mwako. Ewe Mfalme, ninaomba neema yako ikatembee pamoja naye. May your presence go with him in the mighty name of Jesus. Usikubali aende peke yake. Peke yako Bwana tutashindwa, peke yako tutakufa, peke yako tutaangamia, peke yako, oh, peke yako, peke yetu, peke yako ndiwe tunayetamani, peke yako ndiwe tunayehitaji Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu utamsaidia, utamuinua na utamhifadhi katika jina la Yesu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya mahitaji yake. Kutana nayo, kutana na haja za moyo wake kwa imani katika jina la Yesu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Tunaweza kupigia Bwana Yesu makofi tunapoketi. In Jesus name. Asante sana wewe unayenitazama. Ninakuhakikishia kwamba ukienenda safarini hii peke yako utashindwa, hautaweza. Lakini Mungu akiwa pamoja nawe, ukikubali kuenenda pamoja na Mungu, kila kitu kitakuwa shwari katika jina la Yesu. Pengine uko hapa hujapokea Kristo, nataka nikupatie nafasi ya kumpokea Kristo. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu. Leo ninakukubali, tuendelee na tusafiri pamoja mpaka tufike mbinguni pamoja nawe. Ninakukubali kuanzia leo katika jina la Yesu, naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana na akutende mema. Ambayo unanitazama kwenye mtandao, mpaka wakati mwingine tutakapopatana, may our good and gracious God bless you in abundance in Jesus name. Shalom.